Zilikuwa ngumu kweli kweli. Kwa matokeo haya, JS Saoura walistahiki kuondoka na alama 3 kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza.
Walistahili kuondoka na goli moja hilo na uongozi katika kipindi cha kwanza, kwa sababu walionekana determination tangu dakika ya kwanza mpaka dakika ya 45, na unaona, angalia nafasi zao ambazo wanatengeneza, nidhamu, yani katika moment zote za mpira, wakiwa wana mpira unaona wanakuwa wako vizuri sana, lakini wakipoteza mpira, transition kutoka kutokuwa na mpira mpaka
Hapa Ibrahim Farhi Barka.
Na hii ni baada ya Jonas Mkude kurudishiana mpira ambao ulikuwa hauna msingi wowote kurejesha nyuma kwa Bukaba, na maanake Bukaba aliupata awali akamrudishia Mkude. Jonas Mkude alikuwa na uwezo wa kuhamisha mpira katika eneo la hatari.
Back passes zimekuwa nyingi sana katika safu ya ulinzi ya timu ya Simba. Wanazalisha pigo la penalty ambalo likwenda kupigwa sasa. Wanapata penalty, JS Saoura kwenda kuchukua jukumu hilo. Haya, weka ndani penalty, pachika bao la pili JS Saoura. Mohamed Lamin anaweka mpira pale katika kamba. JS Saoura anapata bao la pili.